Rais Uhuru Kenyatta amewaangushia shoka mawaziri wanaodaiwa kuwa wandani wa naibu wake baada ya kuwapokonya idara muhimu katika mabadiliko kwenye baraza la mawaziri leo alasiri. Simon Chelugui wa Leba na Charles Keter wa Kawi ndio walioathirika zaidi. Mwanahabari wetu Seth Olale anatanguliza.
Eugene Wamalwa ndiye waziri mpya wa ulinzi, huku aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Monica Juma akihamishwa hadi wizara ya Kawi. Katika mabadiliko hayo ya baraza la mawaziri yaliyotangazwa na msemaji wa Ikulu Kanze Dena alasiri hii, Waziri Charles Keter naye ameondolewa katika wizara ya Kawi na kuhamishwa wizara ya ugatuzi ambayo ilikuwa inaongozwa na Eugene Wamalwa. Wakati huo huo, Meja Jenerali Gordon Kihalangwa ambaye alikuwa katibu katika wizara ya ujenzi sasa amehamishwa wizara ya Kawi. Aidha, idara ya maeneo kavu maarufu kama ASAL imehamishwa kutoka wizara ya ugatuzi hadi wizara ya utumishi wa umma na jinsia inayosimamiwa na Waziri Margaret Kobia. Hatua hiyo inaonekana kuwa pigo kwa Waziri Charles Keter ambaye atasimamia wizara ya ugatuzi bila kuwepo kwa idara hiyo ya ASAL. Aidha, idara inayosimamia malipo ya uzeeni pamoja na maslahi ya wazee zimepelekwa katika wizara ya jinsia, jambo linaloonekana kuwa pigo kwa waziri wa leba Simon Chelugui. Simon Chelugui sasa wizara yake imesalia na majukumu madogo tu. Mabadiliko hayo katika baraza la mawaziri yanajiri huku kukiwa na wasiwasi kuwa huenda Rais Uhuru Kenyatta atawaondoa mawaziri wanaoegemea upande wa naibu wake William Ruto kutokana na uhasama wao wa kisiasa. Seth Olale, NTV.